Tunapotoka hapa, the chances are this. There are three, when you talk about the one term, one term iko na three camps within one term. Kuna one term ya Kalonzo ambayo inasema it's now or never. Kalonzo atakapo kupewa anatoka, na tayari ameanza kunegotiate na Ruto. Anamwambia kama ikinaumana huko, mimi nitaenda kusimama kama Wiper, lakini nikimaliza na kuletea hawa watu.
Hapo.
The second one term ni ile ya Sifuna. Ile ya Sifuna ni watu ambao wanampush, ambao hawaoni hesabu. Wanafikiria kwa kura ya Mount Kenya watawapatia, waambie sasa kuja mimi cousins. You are joking, you are dreaming. 2027 election ni mwaka ujao ambao ni one year to the election. Sasa ndugu yangu, ukikuja kuzungumza mambo ya Kalonzo, ya kwa Kalonzo wako na 3 million, mwingine anakuja anazungumza mambo yake ya Gachagua, you are wasting your dreaming. Here are the real figures. 2027 election itakuwa ni kama repeat ya 07 election. 07 election, remember the whole of Mount Kenya region, the whole including Tharaka Nithi, mahali kura zilikuwa zinazaliwa asubuhi, ilikuwa behind Kibaki. Ile kura ya Kisii under Simeon Nyachae ilikuwa inaenda kwa Kibaki. Kule Bungoma na parts of Kakamega, Kabras, kule Bungoma ilikuwa na Musikari Kombo, ilikuwa inaenda kwa Kibaki. Na Kalonzo akatoka kule akasema kwa yeye anapitia katikati, akasimama na kitu inaitwa ODMK. Kule Northeastern yote walikuwa na support mambo ya serikali, including wale wa Kuria walikuwa na support Kibaki. But despite hiyo support yote, still Kibaki lost 07 election. Na mmeona katika social media ya kuwa alikuwa ameshinda na over 1 million votes. Now, tunaporejelea hapa sasa, tunakuja tunaangalia kwa 07 election is a repeat. Why am I saying it's a repeat? The Pentagon ile ilikuwa 07 has been revived. Musalia alikuwa kwa Pentagon, Ali Hassan Joho ana replace Balala kwa Pentagon. Aya, kule Kindiki ana replace Adan Joho Nyaga kule kwa Pentagon. Ukiangalia kule Nyanza kumekuja na Oburu na Ruto amekuwa kama the main engine man. Number one, tunarudi hapo, nilikupa time ukazungumza, tulia kidogo sasa. Kule Kindiki hana watu vile Nyaga hakuleta kura, na ndio nikakwambia kwa 07 election iwe Kindiki aleti watu tayari Ruto amepita. Na ukuelewa saa hizi ninapomaliza usikuwe na shock. Here is the reality. Ruto is coming from Rift Valley. Rift Valley, as far as we are talking now, it has 5.5 million votes. Now, out of the 5.5 million votes, assuming ya kuwa the Nakuru, which is part of the, nikupa time bro, malize. Assuming ya kuwa Nakuru is not there, assuming ya kuwa Trans Nzoia is going to vote the other side, we are giving a maximum of 1.5 million. Now, 1.5 million from 5.5 million, Ruto's starting point is 4 million votes. Hiyo tunazungumzia kwanza, si ndivyo?
Yes.
The association ya Gachagua na watu kama timu ya Sifuna imefanya watu wa Nyanza waogope kwenda kusupport the Gachagua team. Hata ukimwona Babu Owino, ukimwona James Orengo akiwa kule ndani, wale watu wa Nyanza sauti yao inasema namna gani? Utaanza kuangalia indicator hivi. Wakati walikuwa wameitisha kuliko mambo ya protests, mambo maandamano, Nyanza ukianzia Kisumu, Migori, Siaya haikuwa na maandamano. Inaonyesha kuwa wale wako comfortable na serikali. Now, with Ruto having 4 million votes, you come now to Nyanza region, starting with Migori, go to Homa Bay, go to Siaya, go to Kisumu. We are talking about 2 million votes. Now, the 2 million votes plus the 4 million ambayo tumeweka kwanza Rift Valley, already Ruto is now ahead with 6 million votes.
Kwani wakufi mwalimu? Kwani wakufi mwalimu?
Now, we are going back fast fast. Tuendelee point moja, si ndivyo? Sasa Ruto amefika nini? 6 million votes. Now, we go to Northeastern. Northeastern mpaka Ruto amekuwa kule juzi, akakuja akapewa ngamia 100. Akaambia Mr. President sir, tuambie mahali tutapeleka zile ngamia. Msomali akikupatia ngamia is not a simple thing. Therefore, the 1.2 million votes, I'm talking about Mandera, Garissa, Wajir, and Marsabit, which is in Eastern. So the 1.2 million votes add to 6 million votes. Already Ruto ako na ngapi? 7.2 million votes. Now tunakuja hapa Coast Region. Ndio maana ukitoka usipate pressure. Kuna mtu amezungumza akasema tuko na watu. Now we come to Coast Region. Utauliza Linda Mwananchi ama United Opposition.
Who is fronting the Mid Coast? Hawana mtu hata mmoja. So ukianza Taita Taveta, uende Kwale, uende Mombasa, uende Kilifi, uende Lamu, uende Tana River, that is 1.8 million votes. Now take 1.8 million votes, add on 7.2, already Ruto amefika 9 million. Hatujazungumza mambo ya Western Region because votes in this country inategemea nani amekupeleka. When you come to Western, Western is going to be a battleground. Why a battleground? Wanangoja katika United Opposition. Nani atapewa ticket? In an event Kalonzo amepewa ticket, count Western Region out. That is about 2.6 million votes. Now 2.6 million votes, tumekuja tukaongeza 9 plus 2.6. This guy already ako na 11.6 million votes. Na wewe unakuja hapo unaota ati sasa sisi watu wa opposition tuko wengi. Unaota kura unapata wapi? Number two, I want to ask a question. Na hii is a very candid question. Central Region tumeona katika indicators. Jeremiah Kioni alikuwa namba 2 wa Musalia Mudavadi 2013.
Hiyo ni ya zamani.
Mahali alikuwa anapigia kura kwenyewe. Mahali alipiga kura kwenyewe, mwenye aliongoza hapo alikuwa Uhuru. When we came in 2022, Martha Karua was number 2 to Raila Odinga. Mahali Martha Karua mwenyewe alipigia kura, who won? It was this other opposition, right? Yes. Sasa that indicates ya kuwa kura unapoambiwa ya kuwa unapewa kura ya Central, the politics comes with interests. Number one, for Gachagua kupatie kura, utajiuliza which are you exchanging? There are things on the ground ambayo inasema ya kuwa Sifuna was involved in the impeachment of Gachagua. Are you sure ya kuwa Central Kenya wataona mwenye alimpeach mtoto wao wampatie kura? That is the question you're supposed to ask yourself. So therefore the question is, utaona mambo ya Central ina ally side gani ya Kalonzo Musyoka? You give Kalonzo Musyoka asubuhi saa 12, count the votes ya Western out. That is 2.6 million. Now the 2.6 million already Ruto is 11.6 million. Now the other thing that comes in, Ruto now is the president, the incumbent. Being the president, kuna ile kitu ambayo anatembea nayo ambayo hiyo power iko hapo ndani. Na ndio maana unapata kule Ol Kalou alipata kura 5,000. Those people who voted 5,000 were voting in favor of what? William Ruto, not the candidate. Meaning ya kuwa hata kule Central Kenya, mahali Ruto ameacha kule, utapata kuwa the 40 constituencies, if each one is giving out 5,000 votes, that makes it 200,000. 200,000 ukiongeza kule kwingine, Ruto ako 11.4. We come now back to Kindiki region.
Hesabu, hesabu.
We now come back to Kindiki region. Ndio usikuwa unataka hapa unahesabu.
Utamalizia kesho mwalimu.
We come back to Kindiki region. Kindiki sasa anatoka side ya Meru. We can assume ya kuwa Meru County with 700,000 votes imepigia kwingine. But I want to assure you this. In an event Kindiki is number 2, count Tharaka Nithi 100%. In an event Kindiki is number 2, the vice president and the deputy president, count Tharaka Nithi with about 300,000 votes, 100%. Count a half of Meru votes. Meru for the first time wametengeneza mpaka Taraja Bridge, Tharaka Bridge. They are remembering that. Miraa inakuja inachukua masaa 2 imefika Nairobi. They are remembering that. So count about 300,000 votes ya Meru plus the 200, that is 500,000. So therefore, as we are concluding this, tunapotoka hapa, the chances are this. There are three, when you talk about the one term, one term iko na three camps within one term. Kuna one term ya Kalonzo ambayo inasema it's now or never. Kalonzo asikapo kupewa anatoka, na tayari ameanza kunegotiate na Ruto. Anamwambia kama ikinaumana huko, mimi nitaenda kusimama kama Wiper, lakini nikimaliza na kuletea hawa watu.
Hapo.
The second one term ni ile ya Sifuna. Ile ya Sifuna ni watu ambao wanampush, ambao hawaoni hesabu. Wanafikiria kuwa kura ya Mount Kenya watawapatia, waambie sasa kuja mimi cousins. You are joking, you are dreaming. You are dreaming. That's the dreaming. Number three, a one term ya Gachagua. One term ya Gachagua ni ya biashara.
Gachagua anasema anataka apate 145 MPs. Anataka apate 17 governors. What is indicator? Yake anasema yeye ajui mwenye atakuwa president. Amejua ya kuwa tayari Ruto ndio president. That one Gachagua knows. Anajua Ruto ndio president. Sasa hesabu yake apate wabunge wengi ili afanye kitu ambayo inaitwa post election MOU, ambaye anaenda kunegotiate na Ruto, amwambie kusudi ukitaka nani pili zipite, hebu nipatie kitu. So yake ni ya biashara. So unapokuwa kule ndani uelewe uko one term ya wapi. Ni one term ya Kalonzo ambaye inasema ya kuwa is now or never. One term ya Kalonzo iko na Ruto. In an event Kalonzo apewi, wanaenda kule kwingine. So therefore, I want to conclude this.
Si kwa Sifuna.
2027 election, ladies and gentlemen, 2027 election already is decided. No one will beat William Ruto. Manake since walianza one term, hakuna mtu wa one term ambaye amekuja anasema hii ndio agenda. I was expecting in the interview ya juzi ya Citizen wakati nani Sifuna anaulizwa azungumze mambo ya economy. When you're dealing with the economy, it's very simple. Utasema ya kuwa kama ni economy, mimi nataka kuangalia maeneo za Northeastern. Tuwekee factory ya kutengeneza nyama ikuwe exported. Tutakuwa tuna promote ya watu. Lakini Sifuna akafanya blunder number one. Akasema naenda kuchukua experts. So therefore, you are going to rule the country that you are not aware of. So well, let's be very sincere here.
Yes.
So therefore, for us to move forward as a country, we need Ruto. Why Ruto? Because Ruto is generating 100, 1 million votes. I mean, 1 million jobs through the affordable housing. Kila town watu wanafanya kazi. In an event tunapatia Gachagua atakuja abolish affordable housing. Where are the 1 million vote people who are working in affordable housing? Wataenda wapi? Wataenda wapi? So therefore we agree with you ya kuwa for the first time in the country hatujasikia mahali ya kuwa umeenda kuimport mahindi watu wamekaa kufa na njaa.
Unaongea na
That one again, to me, I agree with it. Therefore tunapo conclude hivi watu wananchi, let us agree Ruto amepita 2027, plan for 2032. Thank you so much.